Shika usinga na ikichungu. Hivyo vitu nilivyokupa ukatenge chumba cha peke yake. Iko chungu na usinga utapiga mara tatu, atatokea mwanao. Unamwingilia kimwili, ndio pesa zinajaa kwenye iko chungu. Utakuwa tajiri wa matajiri. Chumba ulichokitenga iko chumba cha matambiko, ndio pakulilia shida zako, na sehemu nyingine tutakupa maelekezo, ila kwenye mti mkubwa ndio sehemu za kulilia shida zako.
Huko ndipo aliponipeleka rafiki yangu, lakini baada ya kutoka kule aliponipeleka, nilifika nyumbani nikakuta kile alichonielekeza mganga.
Mama Zuena, haupo ndani na upo hapo unalia. Tatizo nini?
Mume wangu, mtoto wetu Zuena kafariki.
Zuena amefariki, si ndio? Sasa kulia kwako ndo kutamfufua Zuena? Wewe ushakuwa ni mtu mzima. Sasa unavolia utakuja kujaza watu hapa. Baada mimi na wewe tukae ndani tupange taratibu za mazishi, unakaa unalia. Huo si ujinga huo, si ni utoto huo?
Hapana, mimi siwezi kwenda ndani. Mimi ni mama.
Nimekwambia twende ndani tukaongee.
Mume wangu, kuna kitu unanificha, ila upo wakati nitajua kila kitu.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, Kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule na mama.